Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, wacha kuchochea migawanyiko na ukabila nchini. Hii ni ujumbe wa mshiriki wa karibu wa Rais William Ruto na ambaye ni mbunge wa Marakwet Magharibi Timothy Kipchumba. Hii ni kuhusu swala mzima la one man, one shilling, one vote. Kipchumba alidai kuwa viongozi wa Bonde la Ufa wako kutetea rais kwa vyovyote vile. Kipchumba aonekana kuitikia mwito wa baadhi ya baraza la mawaziri, akiwemo waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki na mwenzie wa uchukuzi Kipchumba Murkomen, ambao wamkashifu Gachagua kwa kushinikiza hoja hili la one man, one shilling, one vote. Aidha, Kindiki asema kuwa mwito wa Gachagua unaweza kuchochea maslahi ya sehemu ambayo ni hasara kwa taifa. Hili ni jambo ambalo laonekana kuleta uhasama na tumbo joto katika serikali ya Kenya Kwanza. Mbunge Timothy Kipchumba akumbusha Gachagua kuwa Ruto ndiye rais na hakukuwa na mamlaka ya pamoja kwa serikali ya Ruto.